La Mungu amenipatia fursa nikuja niongee na jamii ya Waislamu hapa Isiolo. Na mimi sikupotea njia, nilikuwa najua nakuja Isiolo. Na si mara yangu ya kwanza kuja Isiolo. Na dada yangu MCA, hata mkinisengenya mtanisaidia, mtanitoa dhambi. Muendelee kunisengenya watu wa Isiolo. Alhamdulillah, kwa sababu mkinisengenya wale ambayo watakuwa na shida ni nyinyi, mnachukua dhambi yangu yote. Na Isiolo tumekuja mara mingi. Mimi nimekuja kama nikiwa na rais, nimekuja nikiwa peke yangu kuja kuchanga hafla ya Kiislamu. Na hakuna kaunti katika Kenya mimi sikuenda kukutana na Waislamu. Lakini ninakuja Isiolo mimi, wacha niongeleshe tu Waislamu, Bwana County Commissioner na watu wa security. Mimi roho yangu iko na nzito sana nikiongea na watu Waislamu wa Isiolo. Alhamdulillah, nikiona hijab imejaa hivi, mimi nitarudi leo Nairobi nikiwa nimefurahi sana. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wewe wacha kwanza, mimi nitakusikia watu. Wacha na hiyo yako. Takbir! Hapana. Unaona hata hii Allahu Akbar yenu ni khafif. Kama waziri anasema takbir, mnaogopa nini? Takbir! Takbir! You must be proud of your religion. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki. Yeye ndiye ametupatia leo asubuhi tuwe hapa, tuwe na hii kikao. Nilikuwa naambia ulama, mahali mimi nimefika kisiasa na kicheo ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akisema imekwisha, imekwisha. Watu wa Isiolo, Waislamu wa Isiolo, mumetuweka chini sana, kwa sababu nisipowaambia ukweli hakuna mwingine atawaambia. Wengine wenu si Waislamu wote wa Isiolo, wengine wenu mumekubali wa mama wetu hapa, mumekaa, mko na heshima, mko na hijab, mumekubali watoto wenu waingie katika dunia ya mihadarati. They are swimming in drugs, your children. Mimi na rais tumekuja hapa tunashindwa. Hakuna mahali ingine. Mahali ingine tukienda watu wanatulia, wanatusikiza. Tulikuja hapa, tulianzia Garbatula, tukakuja hapa, tukashindwa. What is going on in Isiolo? Nasikia tarehe 31 mko na Gabra night, mko na Somali night, mko na Borana night. Msikubali watoto wenu waende hiyo Gabra night, Somali night na nini.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Baada ya usiku pale niseme itapatikana nini? Kondom itapatikana, pombe itapatikana. Na hiyo ikifanyika Mwenyezi Mungu atawaadhibu nyinyi. Hii mnaona shida hapa Isiolo ni kwa vile Mwenyezi Mungu amekasirika na nyinyi Waislamu wa Isiolo.
Allahu.
Wallahi Mungu amewakasirikia nyinyi. Mungu akikupatia afya, akikupatia watoto, akikupatia mali, akikupatia cheo kama mimi. Kuna wengine amewakataza watoto, Amewakataza cheo, amewakataza mali, hata amewakataza vyombo ya kutembea. Mungu akikupatia cheo na amekupatia afya na watoto, unatakikana useme alhamdulillah, na usijaribu. You good Muslims, munisikize mimi kama viongozi wenu hawaambii, usijaribu kufanya kitu Mwenyezi Mungu ameharamisha, na ukifanya utapata adhabu yake hapa duniani. He will punish you in this world. Mimi leo ninaongea kama mtoto wenu, mimi ninaongea kama kijana wenu, mimi ninaongea kama kiongozi kutoka area hii, mimi ninaongea kama waziri wa serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Allah. Allahu Akbar.
Hii shida dada yangu, hii shida mko nayo wewe MCA, hii shida mko nayo uongozi ya mihadarati ya nini chafu yote, ni kwa sababu nyinyi mmetoka barabara ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
You have left the route of the Quran and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Let me tell you the truth.
Allah.
Munasikiza vizuri sana. 24 hours ukifika nyumbako lazima useme mara 1000 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah pekee ukirudia. Lakini Mungu akikwambia wacha na zina, wewe ukaenda kwa zina. Let me become a preacher today. Not a minister. I'm going to be a preacher. Mungu anakuambia wachana na zina, wewe unaenda kwa zina. Mungu anakuambia wachana na riba, wewe unaingia kwa riba. Mungu anakuambia wachana na kumwaga damu ya mwenzako, wewe unaua watu, unamwaga damu ya mwenzako. Mungu anakuambia wacha kupora mali ya umma. Kama wewe ni kiongozi, hiyo uongozi ni amana. Msome kitabu ya Quran tukufu, ni amana umepewa. Dada yangu, wewe umepewa amana, na hiyo amana utaulizwa siku ya Kiyama. Mimi nimekuwa hapa wakati Kuti alikuwa kiongozi, wakati Dr. Kuti alikuwa waziri. I was his assistant minister. Mimi nilikuwa najua Isiolo Doyo akiwa governor. Mimi nilikuwa najua Mheshimiwa Kuti akiwa governor. Nilijua sasa Mheshimiwa Guyo akiwa governor. Nyinyi 24 hours mumetuaibisha, mzozo, mnajibiana kwa social media. Pesa nyingi ya viongozi wenu mnatumia kwa social media. Hapa ndio niona wamama wanatukanana kwa social media. Mama anakuja kwa social media anatukana, wengine wanakuja wanatukana. Na vita yote hii dunia mnaweza, lakini vita ya Mwenyezi Mungu hamwezi. Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Huyo kijana huyo bahali yake amemaliza maneno hapa, hata mimi sina haja ya kuongea.
Mashaallah.
And you the security team, you have a constitutional responsibility. Wapi mtu anakada?
Alice.
You have a constitutional responsibility kudeal na wale watu wanapatia watoto wetu mihadarati, si hapa Isiolo pekee, Kenya mzima. Na hata kama hii mihadarati inatoka nchi ya jirani, lazima tuzuie. Ile Mwenyezi Mungu amekasirika na nyinyi, ndio unaona kuna amani. Kuna amani. Afya imezorota. Ukame ndio inakuja. Fitna imekuwa nyingi kwa sababu mmewacha barabara ya Mwenyezi Mungu. Watoto wenu hamupeleki kwa madrasa. Wangapi watoto wao wanasoma madrasa hapa? Wangapi? Hatujui sisi nyinyi wote kama utafika leo jioni.
Allahu Allah.
Hatujui.
Kullu nafsin dhaiqatul maut. Nyinyi hamjui, hamsomi. Every soul will test. Hujaambiwa ni lini itakuwa, hujaambiwa ni wapi itakuwa, na hujaambiwa itakuwa sababu gani. Na mimi nashukuru sana ulama ya Waso walipokuja kwangu ofisini Afya Headquarters, mimi nimewaambia hawa, leo mumeniletea khair, mimi nitakuja hapa Isiolo.
Allahu Akbar. Allah.
Nimesema nitakuja sababu I have a duty and a responsibility as a Muslim leader not to allow what is happening to our children. Na usiwachie mtoto wako. Parenting ni kazi ya mzazi. The police cannot parent your children. Na umesikia hata rais wa nchi anasema kila siku, polisi anatafuta mhalifu, polisi atatafuta mkora, lakini kulea mtoto wako ni jukumu wewe mzazi. Kuwezesha mtoto wako akiwa young, very young, ni jukumu lako wewe mzazi. Mnajua dini yetu inasema ukiwa na familia, kabla hujapata familia, your faith is 50%. Ukiwa na familia inakuwa 100%. Hii maneno ya imekuwa ordinary, ati kijana na msichana tu wanamangamanga hapa Isiolo, Garissa, Wajir, Nairobi, Eastleigh, hawataki kuoa. That is wrong. That is wrong. Wazazi wangu mko hapa, wazee wangu, mimi Imran niko vile nyinyi mlilelewa, sisi tuko hapa. Na sasa dunia iko tofauti, teknoloji imeingia, mtoto wako anaweza kuharibika kupitia mtandao. You must ask your daughter after 5 o'clock ameenda wapi. You must ask your son, do you go to the mosque for Isha? Mimi si kiongozi ya Isiolo. Sasa hata mkinisengenya ati Duale ako hapo, ako hapo. Mimi ni kiongozi wa hapa, ndugu yenu. Mkikuja kwangu mniambie, ndugu yetu, wewe na rais mtusaidie na viongozi wengine tusuluhishe ile shida tuko naye. Niko tayari.
Mashallah.
Niko tayari hata kesho.
Takbir.
Niko tayari kesho. Kwa sababu hata kuleta wale Waislamu ama wale binadamu wako na khilaf, ukiwalete pamoja utapata ajiri. Mimi niko tayari hiyo.
Allahu Akbar.
Na uongozi ni amana. Uongozi ni amana. Na mimi sikusema, it's in the Holy Quran. Various chapters in the Holy Quran describe what a leader is supposed to do. And I'm sure it's the same for the Bible. Na tuko na rais na tuko na katiba ambayo imetupatia sisi Waislamu the freedom to worship our religion.